Bana, kama ulikuwa hujui nini maana ya Harmonize kumweka Karen Simba katika video yake ya Msingo, leo amefunguka na kusema kwamba ni kweli kwamba watu wengi wamekuwa wakimwongelea Karen Simba, lakini idea ya Karen Simba kuwepo katika video basi ilikuwa ni idea ya Director Kenny. Director Kenny ndiye alileta idea hii kwa sababu Harmonize anajulikana kwamba ni mtu anayependa wanawake wenye matako makubwa, na hivyo basi Director Kenny alitamani sana awepo mwanamke ambaye anakuwa na muonekano na ex wake ambaye ni Kajala. Basi Harmonize amekiri katika mtandao wa kijamii wake pale Instagram na kuonyesha kwamba mambo yote yaliyotokea ni kwa sababu ya ex wake yote aliyomtendea, na ndio maana akaandika nyimbo nzuri na anajivunia sana kuwa Kajala kuwa ex wake. Basi imemfanya pamoja na yeye kubadilisha matatizo yake na kuwa biashara. Ndivyo alivyosema Harmonize, na pia amesema kwamba kubadilisha yeye kutokuwa single imekuwa ngumu na anajivunia kuwa single mpaka pale atakapopata mwenza wake. Bwana, na mengine mengi ambayo nitakuwa nakuletea katika channel hii. Bye for now. Hii ni Harmonize News.